Sometimes I feel like hakunipea the right answer. Akaniambia wacha nilale, nitakwambia asubuhi, nimechoka. And that was it. Kaanza kukaa, wewe mwanamke hufanyi kazi, ni kuzaa tu. Kaa kama wanawake wenzako. So it's, by the way, ilianzia hizo hizo, hapo ndio ilianzia. Sasa nikaanza kusema, oh my God, this is not what I was thinking. I remember my mother-in-law just came to see my third kid, akaniambia, mbona usikae kama wanawake wengine, mbona unazaa tu, you don't know family planning. Una ile yenye unaenda kujifungua, the guy is not there again. Who are there to wakupeleke hosi? Neighbor. Na watoto wote mzee akwangi kwa ati venye naonanga ati mzee sijui A to Z.
Ati ako labor ward.
Ai, mimi naonanga kwa movie.
Tonly on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. This is the Talk It All. Oh my goodness. And have you subscribed to this amazing channel? Tuko YouTube, tuko TikTok, tuko Facebook, and all other social media platforms. Today, we will be hosting an amazing, amazing lady. She has been through, mnasemanga hell, yes, but today we get to hear her story. The problem about this interview, or is it the goodness of this interview, is that I know part of her story. I am her friend. So ni ngumu kuinterview rafiki, but on to Moureen. Karibu sana to Talk It All. Karibu sana.
Asante, asante.
Sijui itakuwaje hii interview, lakini itabidi tuifanye tu.
Nishaanza kucheka.
So tell us about Moureen. Who is Moureen?
Moureen is a born again Christian. Is a minister. Is a mother. Yeah.
Mother.
Is a single mother.
To how many beautiful babies?
To five kids. Yeah, to five kids. Yeah.
Five.
Five kids.
Na hii economy.
Five.
Anyway, Umezaliwa wapi?
kwa neema. Nimezaliwa huku tu Eldoret, nimelelewa Eldoret, nimesoma Eldoret. Everything imenipata Eldy.
With both parents?
With both parents here in Eldoret. Yeah.
How was life growing up?
Life growing up was okay to an extent. I was like, nashindwa watu wanasema kuna shida, yet mi naona kwetu kuna, like, we are very comfortable. Hatukukosa food, hatukukosa masomo, hatukukosa mavazi. Everything we needed, our parents provided. We are just two of us, me and my brother. Yeah.
Wow. So how was primary life to you?
Primary life was okay. To me, I would say it was fair. Alafu mi niliwe mtoto, sitasema sikupenda kusoma, nitasema I was lazy. Naona kuwa lazy, yani unachoka, unachoka njiani. So it has been, my parents were there to push me, nikamaliza. Yeah.
You went to secondary?
Yeah, I went to secondary. Hapa tu Harambee, hapa Eldoret.
Yani tu life yako imekuwa tu Eldy.
Imekuwa tu from nursery. Yeah, nimezaliwa tena Langas.
Jamani.
Yeah.
How did you perform in secondary?
I performed well. To me, I can say I performed well, but nili rewind tena. Nili rewind 'cause there were issues. Issues zilianza hapo sasa za wazazi.
Oh.
To an extent, ikabidi niende kwa kina mum.
Oh, yani there were wrangles between your father and mother?
And my mom. Ilianza tu. So my mom decided, just go and rewind. So I went back to Kisumu, nikafanya my KCPE, then I passed.
KCSE?
Hapo tuko kwa primary bado.
Oh, okay.
Issues zilianza kaa nafanya, nimemaliza mtihani.
Nimemaliza mtihani ile design wanaenda kuambia my father, "We are very happy, I've passed." Sasa tunaenda kupea father story when nimepass. Mimi tu na hiyo sauti yenye walikuwa wanajaribu kunificha ficha siku hiyo nikasikia. Hata sasa si nimejaribu, nenda kaambie babake aendelee kufika, aendeleshe. Mimi nimejaribu. Then I was like, "What? All this while I've been living with this father of mine nikijua is my real dad. Kumbe there's someone else." So my mom was like trying to brush it off, ati ya kusema he didn't say that way, you heard him wrongly. I was, "No, I've heard what he has said, that my father should continue. Who is my father then?" Hapo ndo sasa issues zilianzia. So akasema the best you can do is you to go back to your grandma, ambapo ni mamake, nikarudie. So Eh, juu sasa kumekuwa issue.
Urudie class 8.
Sasa mimi nataka kujua baba, nataka nisome, anataka nipeleke form 1. Yule pia amesema mpeleke akasomeshwa na babake. So I'm like, "Who is my dad?" So hapo ndo inaitwanga child trauma. Kaanzia hapo. Because all this while nilikuwa naona mimi na brother yangu we are treated equally. Alafu sisi tulikuwa wale wasee wa SDA, unaona? Ikifika saa tu mnavalishwa nguo fanano. Yani ikifika ni yani tulikuwa tunapendwa. Sikuwahi ona anything yenye itasema this is not my dad. So I went to my grandma kurudia, but it was that one year was like 100 years to me because nimepita, una imagine kupita tena urudie. So it was like that. Nikaenda kwa my grandma, my grandma pia namuuliza, "Kwani who is my father?" Akaambiwa, "Unaniuliza nini? Your father ni yule tu mama Eldoret." I'm like, "Ah, this and this was happening na nikasikia. Just tell me the truth." Then my dad, my grandma akaambia ni hivyo tu, huyo ndo baba yako. Nikamwambia, "Mbona alisema hivi?" So to cut the long story short, nikasoma, nikapita. Wakati wa mtihani mama akaanza kuwa mgonjwa towards my KCPE hiyo sasa yenye nimerudia. Mama akaanza kuwa mgonjwa, akakuja wakati wa rehearsal, ndio kesho tufanye mtihani. Akaniambia, "Mtoto wangu, nimekuja kukuona nikuombee, nikubariki, ufanye nini, upite mtihani tena, utasoma." Sasa hiyo kumbe huku nyumbani Eldoret kumekuwa na issue hadi wamefanya nini? Wametengana. Yeye amebaki na kijana wake, yeye ameenda Nairobi, mimi niko kwa mamake, sijui. Nafichwa tu. But sasa sijaheal, bado ninasoma nyumbani, but I want to know who is this my father. Because hakuna kitu mbaya kama uzaliwe ukijua huyu ni babako na si baba yako. It was so
Did he treat you different?
I'm saying nililelewa vizuri. Enye sikuwahi kuwa na question mark me na my brother. He really raised us well. Yeah, so ikakuwa hivyo, nikaenda, akakuja siku ya rehearsal, akaniombea na alikuwa mgonjwa. Nikamwambia, "Mama, umetokea wapi?" "Nimetokea Nairobi na nimekuja tu nikuone." Then I was like, "Okay, nini imekufanya? Why are you?" Juu alikuwa amechoka, ameisha, amesema nilitaka tu nikuone. I didn't knew ati my mom alikuwa nakuja kusema kwa heri.
Oh.
So that night akaniambia, "Mtoto wangu, nimelemewa na mimi nataka usome na nataka mahali penye utakuwa unaishi ndugu yako asikue mbali, mahali ulipo ndugu yako awe kama." Hey, mama, unajaribu kusema nini?
What?
So ilikuwa hivyo.
Eh.
Nikajipata nyumbani. Wakati nafanya KCPE, mama alilemewa usiku, a night before my KCPE. Akalemewa usiku, akaniambia, "Mwanangu, nimelemewa, tutaongea." That was the last word my mom said, that "My child, I'm so tired, but we will talk, let me sleep." And that's how she slept hadi leo.
Oh, sorry.
So, and the next morning I was going to do my KCPE. Even if it's you, can you do that exam?
Eh.
But I went and did it and passed. Karibu sana, shule iko karibu na hospitali na hiyo hospitali ndo morgue. Na hapo ndo mamako ako. So I was like, hey, sasa hapo ndo nikaanza kujua, oh, watu walisemanga dunia ina shida. So this is the problem. So I started experiencing hardship at 14 years.
What? Now you don't have a mom?
I have a dad, dad pia si dad wangu. Namhitaji sasa, ni kama I'm forcing myself to him. Sasa ndo naanza kuona, ah, kumbe msee ako amenipenda. Na nilikuwa naona napendwa.
Sasa wakati your dad, your mom passed, ndio things zikaanza kwenda haywire. Did you manage to go to secondary?
Yeah, my aunt took me to secondary school, ikafika form 2. Being that nilikuwa ule mtoto nilikuwa nisha give up. By then nilikuwa nime give up kwa masomo, nilikuwa napushiwa tu. Zile za yani ujisikii, you just feel like you want to follow your mom. At some point I was suicidal.
Yeah, I was suicidal zile I want my mom. Huyu ndo ni kama ndo real, alinionyesha real love. I really want my mom. So I was taken to a therapist. I can remember that those days ndio nilikuwa naongeleshwa ongeleshwa.
Ukiwa mdogo Hivyo?
Yeah, nilikuwa naongeleshwa ongeleshwa tu, watoto upelekwa. Nikafika place ya mi hata hii shule hainiingii. Uko shule na uyuko shule, bora umevaa uniform. But you're just doing it. You're not even doing it for yourself. You're doing it maybe for you. Yani waone tu babako. You remember, baada ya burial ya mom, nimerudi kwa the father that was not my father. Unaona? Na yeye ndo sasa aunt anasema nitakusaidia through kama uko na baba yako. Hao wanajua ndo baba, hawajui kulikuwa na story before the death of my mom. Them maisha yao kama maisha yangu walijua huyo ndo baba Moureen. So it wasn't easy. Sasa imagine sasa hii unaishi na baba yako, ndugu yako, huyo baba yako tu bado hujajua ni nani ndio baba yako. You just feel you are empty. Mi hata shule naenda tu. Sasa zingine hujafukuzwa fee, unakuja tu na watu wenye wamefukuzwa fee. So ikafika point wakaona hiyo death ya my mom imeni affect sana. Now there was someone who was talking to me, another aunt again was talking to me and anani encourage, but it took God. It wasn't easy. So ikafika mahali nikafeel tu hii emptiness imekataa. Then I met this guy.
Ukiwa sasa form ngapi?
Two. Hata sijui ndo nilikuwa naenda tu. Nilimeet third term, form one.
How old were you?
16. So I met this young guy, hata alikuwa high school, nikidhani alikuwa anamaliza, mi nikianza. And by that time I needed someone to console me, someone to show me love. Yani alafu yeye akanionyesha there's another side of life.
Oh.
Kuna hii ya mama na kuna hii yangu. This guy was so caring. He was so caring and he was, yani alikuwa anajali mpaka yani saa si mimi peke yangu, my brother. Na nilikuwa naona si tu huyu mtu amerudi sasa, si ametupenda vile mama yetu alitupenda, amenipenda, amependa brother yangu. Alafu ako ule mtu wa kufia anakuja tu kwenyu. Babangu alikuwa zile za what's the guy? Hii ni guts gani hii? So akaona maybe this is a serious guy. Mimi ndo sasa naanza kuachiwa key. Remember tunaishi plot moja
Oh.
by that time. Na ako kwao, lakini sasa hao jua kwa maboys alikuwa na nyumba yake kando. Tuko tu kwa land. Then akienda mahali ananiacha. Okay, hivyo ikafanya hivyo mpaka akamaliza shule kama bado tuko pamoja.
Just boyfriend and girlfriend.
Sasa hata haikuwa boyfriend, brother mkubwa.
Oh.
My big brother.
He came as a big bro.
Hakuna cha I love you nini nini. Sasa huyu ni wa kunichapa ma advice. Nikapenda mwenye anani, I can say kunimentor. Naambia rudi shule nini nini. So by the time I was going to form 2, amemaliza form 4, ameenda JKUAT. Then akaniambia, I think I'm the one who started. Sikumkatia. Nilianza tu kumwambia sasa si tumekaa. Sasa si we can do, eh? Si tuanze tu yani tupendane.
Was he for it?
Juu sasa niliona ni ule msee ukimwambia kila kitu anakupea.
Oh.
What I want atanipea. Ni msee mwenye alikuwa anapewa pocket money yote, akienda shule ananiachia. You see?
Oh, wow.
Ikafika point amenipeleka kwa mamake. Mamake sasa juu natamani mom, nisimuite, yani nilikuwa namuita mom. That word tu. Nasikia poa. Nasikia ya wasee wamekuja kufill hiyo gap. Mom. Mama akinunua kitu jioni anatumana. Tuko plot kubwa, ilikuwa like 44 doors. Huko nyuma, si tuko huku mbele. Akikuja anatumana, niitie msichana wangu. I feel good.
Eish.
Nasema hapa nimepata. Kuna pengine nataka kweli? Ni hapa nikamwambia hii kitu naona itaenda. Na then alikuwa na girlfriend. Girlfriend pia anakuja kutembea kwao. Mimi naye si ni sister. Eh? My parents pia wamejua huyu ni girlfriend, wamejua huyu ni I wasn't feeling anything by then.
How did you feel?
Ile si mimi ni sister mdogo, brother.
But you had feelings.
Sasa si feelings imekuja baadaye nikiingia form 2, hizo maadole sasa form 2 tunazielewa. So nikamwambia, girlfriend akikuja but ako na zile za hapana, huyu hawezi. Venye mmezoeana mpaka venye your father anamuita daughter na mimi ananiita jina yangu. You get? So ikakuwa hivyo, the girl was not comfortable, but us we were very comfortable. Wangepika kwao wazungushe huko kwetu, nipike kwetu tuzungushe huko kwao.
Eish.
It was such a nice thing. And nilifeel tu mahali nikasema hii haiwezi enda. Hii ni yangu.
Aish.
Nikakaa chini nikamwambia ni aje.
Sikumkatia, kumbuka sikumkatia.
Ah, ah, that is the NB. NB.
Nikamwambia, "Ah boss, hii kitu si tuchape ilale." As in, can we just be girlfriend and boyfriend?
Exactly.
Juu si, hakuna msee mwenye niko so close the way I am with you. See, we do this thing. And the father was ule wale wazee wenye wakishalewa wanatoa zile siri zenye wanakuwanga nayo. So one day babake amelewa, amekuja kwa ploti na akaanzia do yetu. "Hii ni nyumba ya msichana yangu." And to me I was feeling the way you're feeling now. Wow. Hapa ndo kijana yangu atatoa mke.
Eish.
And the whole plot are like, ha ha, they are laughing. Unajua mama ploti by then, they were not even busy. Yani wako biashara yangu ndio ilikuwa yao. Ati, "Msichana wangu, toka nje." Natoka. Naambia, "Habari ya msichana wangu, nimekuletea hii, amebeba maybe fruits." I'm like, "Hey, what a father-in-law."
Eish.
What a role. Saa hiyo niko 17, tumefunga shule, nini nini. One thing led to another. Kapata mtoto. At 17, it wasn't easy.
How did the parents take it walivyopata uko na ball?
Hey, sasa kumbuka naishi na babangu. Utaishi na babako niko na ball?
Ay, Jesus.
Babako hajamarry, hata yeye hajaheal. It's like nimepata ball after mamangu kudie, after one year ushapata mimba. So they were like, "You know what? People will talk." That's my dad. "People will talk. Your mother is not in this house. You are pregnant. Tunaishi kwa ploti. Umeniaibisha mtoto wangu, umeniaibisha. Umeaibisha. Sasa the worst part, umeaibisha mpaka mama yako amekufa."
Oi, Jesus.
That one hit me, nikamwambia sasa hiyo ni ya kwetu. Sasa tunaenda kusema tuko na mimba kwa kina kijana. The father in law ilipata kama amelewa. Alisema nilisema wewe ni msichana yangu.
Oh.
Mama mkwe is a teacher, yako wewe ni underage. Hii ni shida tumejiletea. Hajafika hata 18. So one thing led to another. The boy pia akafeel ni kama parents are against. The mother was after the other girl, the father was after me. But sasa wanaona huyu ni mdogo na ule ashapata mpaka job. Kumbuka the boy pia anasoma but anafanya kazi. But sasa mimi ni ule mstudent tu, katoto kadogo. So ikakuwa hivyo. Boy akaona my mother is against this, tuhame shule, twende mbele, Mungu anajua.
Eish.
And we started life hivyo tu bila, can I say bila baraka ya wazazi, because my dad huku analia, nimemwaibisha, ameongea yote, hawezi nichapa. Saa hiyo bado ana mourn. Ya kwanza alikuwa ananiongelesha akilia.
Oh.
Akiniambia, "Sasa mama yako aliniambia nikulee nini nini nini." Amesahau hata aliwahi sema nirudi kwa hizo stories zilienda venye mama alipass, akaacha tu, akasema sasa nimezoea mtoto wangu, siwezi mlet go at this moment venye mama yuko. So we decided to leave, me and
your boyfriend.
My sweet man. Tukaenda tukasema tunaishi wapi? Tulianza maisha ya 750.
Shillings.
700 ya matope penye mapima zinauzwa. Mi peke yangu ndo sikuwa nauza pombe kwa hiyo plot. So I started living, we started life, it wasn't easy. Imagine uko na ball, you are still young, hujui what, no, hujui unafaa ufanye nini, unafaa uanze lini lini.
Na saa hizo umeacha shule?
Of course, niliacha shule venye tu nilifika 3 months. Hiyo maibu kuongelewa nini nini. Hizo morning sickness, nini nini.
Was he supportive, the guy? Was he supportive, like, afanye job, a make sure uko sawa?
Tulianza maisha ya chini, tulienda na manguo zetu kwa bag peke yake. Hizo manguo ndo zilikuwa kaa pillow, kaa mattress.
Oh God, humble beginnings.
It was so humble. So tukazaa.
Pata mtoto.
Pata mtoto msichana, nikamwita mamangu.
Oh, wow.
Nikaanza kumwita my mom. Oh, ndo what happened?
Hakutaka kumuita babake? As in, unajua most of the namings.
Msichana. Sasa tukaona tumuite mama. Ndo next nikizaa kijana tumuite baba ya kijana.
Baba ya kijana. Okay, that was your way of naming.
That was our way by then. So kapata msichana, haikuwa rahisi, ikabidi tena nirudi kwa shosho.
Oh, tena mkatengana?
Akaniambia hataweza nini nini, job iko down by then. Hata mimi nikasema I don't know what to do, kuumwa hujui. Uko mdogo. Hata unatembea kwa barabara wanasema, "Sasa nani alipea mtoto mimba? Huh? Sasa hata atanyonyesha nini huyu sasa?" You see? So ikabidi niende kwa my grandma, nilienda at around 7 months. So hiyo 7 months, Nikakaa 8. Sidhani kama nilifika 9. Venye nahesabu sioni kama nilifika 9. So my grandma akakuwa kukumbuka grandmother yangu ni mkunga. That's why I wanted to go. So nikaenda, akaniambia, akakuwa akini massage nini hadi the day I gave birth to my beautiful daughter.
Wow.
Na nakumbuka nilizalia, sikuenda hosi.
Kwa nyumba?
Eh, kwa jikoni.
Si uko na mkunga?
Eh, so akanisaidia, but next morning nikaenda hosi, of course, hizo mashindano manini, because I was overbleeding.
Oh, sorry.
So alinisaidia, mtoto akakua.
Wow.
Within 3 months tukarudi Eldoret, nikaenda kwa babangu kumwonyesha mjukuu wake wa kwanza. Akaniambia, "Vitu gani hii?"
Aya.
He was very disappointed. Sasa ndo sasa nimeamsha hunger ile yenye ilikuwa imetulia. Hunger yake ilikuwa
He was not happy that umemletea mjukuu.
Akaniambia, "Huyu mtoto mdogo hivi hivi, kadogo hivi ndio alikuwa amefura kwa tumbo yako." He was discouraging me mpaka nikasema, "Ah, mimi nilidhani hata utafurahi." Nikabeba mtoto tena nikapeleka kwa mama mkwe. Bado tuko tu kwa ile ploti, unaonanga Wajaluo wenye wanaishi watoki pahali. Ni sisi. Tuliishi mpaka unaweza fikiria ni kaa tulipewa
ploti, mlipewa, mko na shares.
Ile ploti zenye wanasema hapa tukitoka tunaenda reserve, hatuendi kwa ploti. Sasa ilikuwa hivyo by then. So my
mother-in-law
aka embrace, but
50-50.
Yeye bado tu ako kwa ule banker girlfriend.
Oh, wow.
Mtoto mdogo tena ameharibu. Alafu tena wakaanza kuwa tu pamoja hivi. Venye nimerudi hivi. But the guy is with me. But sasa anataka tena afurahishe mama yake, anaweza kuwa ako huku, anaenda huku. Ako huku. So mtoto, tukarudi tu kwa ile nyumba yetu bado, tukakaa, tukalea mtoto, mtoto akafika 2 years, ndo clashes zikaanza 2007 hapo. Clashes zikaisha, tukarudi kwa hiyo nyumba, Mungu akatusaidia, tukaenda kwa nyumba better, tukapata mtoto
wa pili. Wow.
Sasa hiyo ilipata kama the first born is 4 years. Tukapata mwingine anaitwa Nicole. Now she's in form 2.
Wow.
And the first born amemaliza form 4 last year.
Wow. He, how was life mkipata mtoto wa pili? Nao mtoto wa kwanza kulikuwa na challenges, mumehama kutoka kwa ile nyumba ya landi, mme upgrade kidogo. How was life? Did he complete even his campus? Yeye alimaliza ama masomo iliishia hapo?
Haikuendelea. Remember, the first girlfriend was a Catholic. These people are Catholic.
Yes.
This guy was supposed to be a priest. Hapo ndo sasa priest inaingilia tena. Ati, do you know
The father of your children.
Do you know I was supposed to be a priest? Umeleta mtoto wa pili, wajaenda kwenyu. Yaani mnazaa tu kama hamna mpango. We didn't have even, let me just say, we didn't have a right foundation. We were just doing things. Yaani utoto ilikuwa mingi sana. So
And nobody was there to counsel you?
Yeah, we were
Church?
Kumbuka is a Catholic na sasa vita iko hapa, enda Catholic.
Oh.
Tufanye harusi, sijui nini. Mimi naye niko kwa Pentecostal imeniingia, nilitoka SDA. Una imagine mu SDA akitoka SDA aingie Pentecostal, umwambie tena ingie Catholic, hiyo ni kama unamrudisha. So it wasn't easy. So hapo ndo sasa priest ikaanzia mama yake. Do you know my son was supposed to be a priest? But wewe umeweka tu sasa ni kutuletea watoto. Sisi tuliassign wapi tunataka wajukuu? It wasn't easy. Hapo ndo sasa kijana nikaanza kurealize anasikia mama.
Oh.
Hapo ndo shida ikaanza. Na shida inaanza bado tukapata mwingine.
Watatu.
Watatu.
Bado the mama akiongea.
Tena tukaita father in law.
But the father-in-law loved you.
Nikasema lazima nimlete. Unaona sasa hiyo hali ya kulewa and he passed on.
Oh.
Sasa nikasema, "Ay, this guy was so good to me." Okay, si kusema natafuta mimba nimuite. But he was so good. As in ule mseme ako side yako. Remember your mama was on your side, ameenda. Now you met this guy, you thought he's in your side. Kumbe ako side ya mama sasa. The guy who was on your side is father-in-law na pia ameenda. Your father alishakwambia tu, "Mimi hapo, count me out. Mimi, I didn't raise you to be such kind of a woman. Count me out. If you want to bring another seventh, eighth, hiyo ni wewe, siko." Na hakuwahi hata ambia wazazi mnaleta kitu ya msichana leo. Ushaona mtu amekwambia, "Ah, wewe enda tu. Enda tu uzae. Enda tu." Nobody even, hakuna mwenye anakumentor, hakuna mwenye anakuambia this is wrong, this is right.
And nikuulize Moureen, nini ilikuwa inakufanya mpaka the background is humble, your father is not for it, their parents are not for it, the guy hana job poa, But you're still getting children. As in, what was keeping you going? Juu unapata kuna watu, ukipata mtoto wa kwanza unapata maisha iko ngumu. He, unasema, "Ah, ah, wacha niachie hapo."
I think I was feeling emptiness fulani. There was this emptiness that I was trying to fill. And there was this mentality yenye nilikuwa nayo, if I get children, I'll keep this guy. That lady doesn't have a child. That was there. So me, I felt like for me to, juu sijakuwa mentored, nobody has helped me. For me to keep this guy ni kumzalia.
Oh, sasa ulikuwa unaona tu upate watoto tu ndio muweke.
Na alafu sasa nilikuwa na yani Sasa kitu kaa hiyo. But mine was, yeah, nataka tu akae. I think I was, I don't know, should I say I was possessed or something?
You loved him.
Hey, mbaya. Ni ule msee nikiwa na ball na, okay, he used to drink. Naenda kumtoa kwa pub. It's time to eat, it's time to sleep. That kind of life.
Moureen, you are born again. How did you
Kumbuka sikuwa born again nikiwa na watu by that time. Nimeingia tu Pentecostal kwa sababu nasikia huku ukienda Mungu husikia mashida na wish. I want my problems to ziishe tu, as in nataka tu life poa na huyu msee. Unapata unaenda church zile za si ati sikuwa na understand God venye na understand sahi. Ni ile naenda tu ndo hizi vitu ziishe, naenda tu ndo huyu msee apate job aniweke poa. Naenda tu, I didn't have a clear understanding of God.
So You are the father to your children akaanza kulewa.
Akaanza kulewa. Hata si akaanza. He used to drink hata akiwa shule by then.
Na si alifaa kuwa priest?
So, na nani amekwambia priest wa kunywa?
Oh, okay, sawa. Divai. Okay, no Problem.
Divai.
So how ulicope aje? Imagine, somebody is drinking, uko na watoto, hauna job. Yeye ako na job?
Ako na job yake tu.
Okay.
Alikuwa tu na job yake tu, talent zake za alikuwa nazo zilikuwa zinaleta do. Sasa unapata hii do mob itaisha maybe kwa mum na kwa pombe. Sasa wewe ndo unakuja kurealize it's true I'm an orphan, yet you have father. Bado kuna hii kitu inanisumbua, is my father. Unaona?
Your mom, by the time alikuwa anapass, she had not told you who your real father is.
Aliniambia tu, if you have any problem, go to so and so. I'm like, so and so is your boss. Why are you sending me to him? Yet I know this is my father. Tuka argue, and that's how sometimes I feel like hakunipea the right answer. Akaniambia, "Wacha nilale, nitakwambia asubuhi, nimechoka." And that was it. Sasa aliniacha na hint zile za if you have any problem na umeambiwa so and so, what will you do? Si utajijazia? The so and so is my father.
Yes.
Let me go. Sasa kumbuka hii nimeshajifungua mtoto, nikakuja kwa my father.
Watatu sasa.
Nikakuja kwa my father nikamwambia mahali imefika, I'm looking for my father and I was told you're my father. And this and this has been happening, and I really need to go home where my other brothers and sister are. Akaruka.
Aya.
Hata akaruka. Sasa unapata the reason why I'm going back to your question yenye uliuliza nini ilikuwa inafanya niendelee kuzaa watoto. I just felt I'm alone in this world. Yeah. I felt I'm alone. I just want, yani understanding yangu iliniambia tu nikiona watoi tu watafeel
kigap kenye kiko.
Kiuchungu fulani yenye hata, alafu I used to cry a lot. Ai, nimelia. I used to cry a lot. Yani nilikuwa naona tu maybe it will heal. So msee nikienda kumchukua kwa bar, namleta home hivyo hivyo, ikafika point nikasema, ai, I'm tired.
It's too much.
I want out. Kaambia out. Alafu ako zile za, where are you going? Kwa nani? Kama si hapa. Just tell me now, pack, go where? Na by the way unakaa chini unasema, where do I go?
Unajiuliza naenda.
East, west, hapa ndo home. Ukienda home, unaenda home na grandmother yako ni mzee, she can't even help you.
Yeah.
So you just have to persevere. Ashaona amesha kufunga. Amesha kufunga, you cannot go anywhere. So that's how I found myself there.
So what are some of the challenges that you endured in your marriage that period that uko na the third born, before getting the fourth born? Because you told us that uko na watoto wangapi? How? Tano. And you wanted to have kids for you to fill the void that you had. What other challenges apart from your husband drinking? Ni challenges gani zingine zenye uliface?
The challenges I faced, Unajua once kama wewe ni mama na una kazi na unaachwa hapo na ngoja kutegemea mtu, generally ni kutokuwa na kazi. It was so challenging because sasa you depend on someone mwenye pia alifika ile point, you remember that word, you know, I was supposed to be a priest. That thing pia sasa akaanza kufeel kumbe hata ningekuwa priest, hizi ni nini? Hii ni life gani? Sasa akaanza kunifrustrate. Sasa unapata frustration imefanya mpaka una regret a lot of things like, na kweli nilikuwa nafanya nini? I thought this is it, kumbe. So there was a lot of regrets and I felt nikaanza kujilaumu, singefanya hivi. There was a lot of regret, blames. Alafu uko kwa ile life when you don't have anyone to talk to. Unaona? You are the one to make decisions.
Mtu mwenye unafaa ku talk, kuongea na yeye, who is your husband then. Yani
yenye nilijua sasa huyu ndo wangu, sasa huyu ndo wa kumwambia everything.
huyu ndo Unaweza lia, anaweza kupea shoulder to lean on, he's not there.
Sasa akanionyesha zile za the other lady is better than me, let me go back.
Ilifika hapo?
Eh. Sasa mimi nikuletewa manguo chafu.
No way.
Yeah, that's how what happened.
And the banker was still in the
Hadi leo.
Oh Jesus.
Yeah. So nikaanza kukaa, wewe mwanamke ufanye kazi ni kuzaa tu. Kaa kama wanawake wenzako. So it's, by the way, ilianzia hizo hizo, hapo ndo ilianzia. Sasa nikaanza kusema, oh my God, this is not what I was thinking. So ikakuwa hivyo. Akaniambia mbona, I remember my mother-in-law just came to see my third kid, akaniambia mbona usikae kama wanawake wengine, mbona unazaa tu, you don't know family planning. This is a mother that hajai nikalisha chini kuuliza shida ni wapi huwezi panga uzazi. Hajai ni mentor kuniambia wamama ufanye hivi. Remember that age of 17 and 22 niko na watoto ngapi?
Tatu. Within that period.
Wamefuatana doremi.
What?
So it was I felt like mimi ndo shida ya kijana yake, mimi ndo unajua umefanya hata mtoto wangu asomi, ona vile ameisha, alafu ni mama's boy.
Eish.
Sasa everything that hata kama ni yeye ndo mwenye makosa, ni wewe unarushiwa.
Oh Jesus.
Akaniambia huwezi kaa na wamama wenzako akwambie kuna kitu inaitwa family planning. Ha, hapo ndo nikaanza kufunguka, nikasema huyu ni mom. The mom I used to call.
Imagine.
The mom that I say has filled my water, the gap that my mom has left. Hey!
Jesus.
Alikuwa ananiambia maneno mpaka anasema, mama, is it you? Na huyu mama sikuwahi mu address kama mother-in-law. My mom, juu alini raise zile za I'm your mom. Sikuwahi ona conflicts mi na yeye. Sikuwahi. So akatoka ameacha yenye ameacha kama shosho ameenda. Kafika sasa the guy is not coming back home. Anaenda wapi? Kwa banka.
Allah.
Eh, huyu sasa ndo imefika mbali sasa haendi job. Ni watu mahepi mahepi mahepi.
Oh Jesus.
Ikafika mahali sasa mimi nalishwa na girlfriend.
Girlfriend anatuma do.
Anatuma mpaka manguo za watoto wanaleta wote wawili. So ikafika mahali nikasema I can't take this. Na hiyo by the time I can't take this, kumbe kaboli kameingia.
Kanne.
Kaine.
Na Moureen hukuwa unatafuta job?
Nimefanya jobs. But sasa ni ile jobs yenye unafanya yangu. Sijaipenda kuandikwa, na kama nimeandikwa naweza count nimeandikwa mara ngapi up to now. I just like napenda kufanya biashara yangu, nipate yangu, nirudi jioni kwa watoto wangu. Alafu pia ile design ya kupeleka watoto daycare nilikuwa napeleka, but next day sitawapeleka. I feel like nawakosea. I need to be with them. So nikaanza kulishwa na girlfriend. Siku moja girlfriend akakuja kuona mtoto wa nne, akaambia Mo, you know, kuzaa si kuweka mtu. Akaniamsha mahali nilikuwa nimelala.
Girlfriend anakuja mpaka kwako.
Alafu by then tunaishi ile life ya this is my bed, my chair, my kitchen, kanyumba tu kadogo tu na uko na watoto hivi wanne, si hivi. Alafu anakaa kwa bedi yako sasa, anataka amekubebea mtoto, yeye ndo sister, anataka sasa kukuadvise. Sister in laws were not even there. Ona kazi yako wewe uliharibu. Brother yangu was supposed to be
a priest.
Ulituharibia sana. Tuko na priest kwa nyumba.
So nobody supports you, nobody helps you.
Brother-in-laws pia one of the brother-in-law aliniambia, "Oh, ah, Mo, umetuangusha sana." Na unajua vitu zote na mimi nafanya hivi vitu zote innocently. Najua tu hapo sasa nimemfikishia ine. Hakuna vile naenda.
Ako hapa na mimi. Ehe.
Sasa girlfriend akani advise, akaniachia shopping hapo, akaleta manguo yenye bwana hajanunua. And they went again.
Ala.
Wakaniacha hapo na jirani akipikanga hizo machakula.
Oh my goodness.
So ikafika wakati wa corona. Sasa unapata huyu mtoto fourth born na huyu last born wameshindania 5 years. At least naweza sema nilijichuna kidogo. Nikasema never will I ever.
Never say never.
And the guy si akaanza kunionyesha zile za this lady is the one. Ulituharibia, si ulitupata. Si, as in tena ni ile kitu yenye utasema tu demu mjui.
Unamjua.
Unamjua. Wakati ulikuwa unaitwa daughter, yeye anaitwa jina yake. Sasa si ati tena utaanza kupewa story. We were there before you. Na atakwambia mimi hapa wewe ndio ulinipata. And you are the one who wewe ndio uliniharibia. So please just leave him for me. We will help you. In any way you want help, we will be helping you.
Oh goodness.
Utasema nini naona kakitu na yako na kakiru.
Unanyamaza.
Unakaa mjinga tu kale kayatima kana pa kuenda. Corona came. When Corona came, then I got my fifth child. Zile design za sasa ule ameweza kumuonyesha zile za you need to support. Sasa kila kitu mimi nafanya. You just have to go back to your wife. Sasa nimeitwa wife. Jua hata kumbe alikuwa anavumilia. Jua hata ameona uzito mahali. So ikakuwa hivyo.
Akarudi nyumbani?
Akarudi aka apologize, you know you are my family, wewe tu ndio kuna watoto wangu, blah blah blah. Since I love the guy. Welcome back. But life imenichapa. Nimeraise hawa watoto like 3 years alone. Zile za at least hii anarudi home. Utamuona twice a week, utasema we are still together. Life ilikuwa inanichapa. Na akikuja zile za okay, this guy was not even coming back because of watoto wangu, my family. He was coming for one thing. To me, that's what I can say. He was coming, I just want to have this lady again and go. Kumbuka, I'm not using any family planning.
And why? Because
It was, I have a niko na problem, I cannot use those nini. I cannot use the pills.
And he knew it.
And he knew, and I was like this, yeah, akajua hii ndo ile tarehe.
So he took advantage of it. Mama yangu.
Acha niende nichape ila.
Jesus.
I can't imagine that I'm laughing now. Siwezi imagine. I can't. So akakuja ambia I've missed you. Since Moureen hajaipenda mwanaume. Kumbuka is the first
love. Oh goodness.
At 17.
Aish.
Mimi sijui kupenda mwingine. Nikiamua roho ni wewe.
Kufa nayo.
Ai. Na nikiamua kukupenda nakupenda. So I used to love this guy. Kaambia Mo, I'm sorry. You know you are the mother. Alafu ile part yenye nilikuwa napenda akisema you know you are the mother of my children.
Aish.
Hey, unasema nimefika.
Unaongeza watano.
Eh, hivyo tu sorry sorry, corona hakuna job, watu wanaenda hiyo macurfew curfew. Sasa si ni mimi watoto na yeye tuko kwa nyumba. Na kukunywa tu lazima atakunywa. Nikaambia sasa historia ya kukunywa wacha because the kids are growing. Juu sasa ilipata kama the first child alikuwa 14, the other one was 12. Now you see we have teenagers. Nini nini, we need to control ourselves vitu kaa hizo. There are things we are not supposed to do. Naye pombe inajua hiyo. Pombe inaweza pata tunaona TV, maybe ni kale kakipindi kako na watoto wako mna follow. Naye pia mapombe zake zimempeleka bedroom, anakuja sitting room zile za do you know it's time to sleep, and the way he has come, and it's time to sleep. What are you doing? What are you doing here in sitting room? Yako ready.
Oh God.
So to me, kinda I can say I was sexually abused by that time. I can't go into details.
That's okay.
But sasa the fifth child, it wasn't that. Ilikuwa kuniamusha kwa usingizi fulani. Huyu mtoto wangu wa tano nilimuita Jabali na a lot of reasons. 'Cause alikuja akaniamsha usingizi fulani nilikuwa nalala zile za this is not it, this is not marriage, Moureen.
Unaona ile yenye unaenda kujifungua, the guy is not there again. Who are there to wakupeleke hosi? Neighbor. Na watoto wote mzee akwangi kwa ati venye naonanga ati mzee sijui A to Z.
Ati ako labor wards.
Ai, mimi naonanga kwa movie. Ati unasuguliwa mguu, mgongo. Mi ni maneighbor. Na nani atakuja kutoa hosi? Watu wa church.
Oh.
Friends. Alikuja amelewa, ajui hata mama alienda akajifungua mchana. My fourth child akamwambia, "Daddy, unajua mama ameleta mtoto mzungu. Sasa niko sitting room nimekaa napikiwa. Mtoto analala bedroom."
Unapikiwa na nani?
Jirani.
Oh, Jesus.
So the husband, "Ah, umeleta mtoto," yani like Unaletanga.
So by the way.
Umeleta, ah, yeah, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. Yani anakutap zile zenye watoi waone, "Hey, you have done well." But you feel I think immediately when nilitoa mtoto wangu na nikaona I'm just alone again. No, this has to stop. Na sasa ni wakati wa corona, nisha grow. Kuna pia maturity fulani niko nayo kwa Mungu. And I'm like, "God, this was not your plan. Being that we are bringing babies in this world, ni mapenzi yako ndio, lakini it's like I'm just doing things on my own. I don't want to do things on my own." By then hapo nilikuwa so aggressive. Nikaambia tu msee, "I just need space." Before nimwambie I need space, I prayed and I told God, "I don't know how you're going to." Ushafika ile point unaambia Mungu, "Niondolee wale watu ambayo hawafai kukua kwa maisha yako." And by the time I was praying, sikuwa namaanisha yeye, namaanisha tu mtu yoyote, nitolee. Do you know what happened? One morning tu nikasikia na mamake anapiga at 6 in the morning. Sitasahau hiyo siku. Na sidhani kama nitasahau hata nikiwa miaka ngapi. The mother called. "But where are you?" Ati niko kwa nyumba. Ninatuma pikipiki wakati wa corona. Natuma pikipiki, just be ready. Kumbe wasee walisha plan.
Oh.
Ni mtoto kurudi kwao.
Ala.
Mtoto kurudi kwao ndio 2 months, 2 weeks. Umetoka hosi. You're still bleeding, nini nini. You just need this guy to be there. Hakuna kukuwipe, wa kukusaidia kwa mtoto hivyo. And I'm like, "Where are you going?" Ati, "I'm going back home." Una watoto? Hiyo ndio ilikuwa kitu yenye nilikuwa nataka. Kama ni watoto, because mi bado niko down, at least naweza baki na mdogo na ni mtu wa kunisaidia, mi sina shida. Ati hapana. Ati peke yangu. Nikamwambia, "Peke yako na watoto? Na hapa hakuna food, hakuna nini. Aje?" Mi I thought mnaenda mtakuwa hata mna, juu sasa nilikuwa tunaishi karibu, mtakuwa mnatuma food. Ati hapana. Kumbe hajakata simu, mama yake anasikia. Nikasikia mama yake akisema, "Mpe simu." Nikapewa simu. "Hey, mama nani na is coming. My son is coming back home. My son is coming back home, so unajua hata story sijaisema." Ati and nataka hata ujipange. Kila mtu sahii ni corona, kila mtu anakufa na mtoto yake. Then I'm like, "Ah, na hawa wajukuu, are they coming?" 'Cause naona pikipiki tatu nje. My friend, moja ya kubeba tools, the guy was a artist. Moja ya kubeba mzigo, mabag, moja ya kubeba mtoto yake. Alikuwa na mabodaboda kwa barabara, mother-in-law. Niendeni mtoto. That's how my husband went. And that's how I cried bitterly. Unalia mpaka yaani unasikia ni kama kuna mtoto mwingine unataka kuzaa. And I was like, for the sake of these children, please. Or for the sake of huyu mtoto anakuhitaji, hakujui, ndio ataanza kujua lini? So the guy say, "Mama said," mtoto wa mama, "Mama said, I go back home." I, Lydia, I cried.
Pole.
The guy went. Na hivyo ndo alienda.
Na mpaka wa leo hajairudi.
Hivyo ndo alienda, sikia tu. Nikaanza hiyo period ya 3 months, unaanza kulishwa na majirani, relatives. Kuna jirani, I know ata watch. Huyu mama alinisaidia. Huyu mama alipika kwake. Huyu mama alileta manguo za watoto. Yani for 3 months, I can just say, okay, alikuwa anajua huyo mother-in-law 'cause alimlea hivi wenye unasikianga mama wa kanisa Catholic, nini, kumbatiza, mama wa batizo. Akasema, "Since he's my mom, I just want to behave to you like a sister-in-law." And he was there for me together with her sisters hadi leo.
Wow.
Kumbuka sahii umezaa mtoto and you're supposed to, kuna mwenye anafaa aingie form 1. Unaishi kwa rental house ya mtu. Kumbe hii pesa, remember my relative used to send me money, napea landlord.
Ikafika point, "Mama, wewe ndio unalipanga hii nyumba, mzee yuko wapi?" Then I'm like, I want to hide hii aibu ya huyu mzee. Wakati wa corona, the Moureen, that Moureen, that good girl used to give the husband pesa ya rent, go pay at least waone, Eh, oh, zilikuwa zinaenda missing.
Ni wewe unalipa.
Oh, mama hakuwaipata for 3 months.
Oh.
Then huyu msee ameenda. The following day the landlord came, akaniambia, "Hii nyumba mnajua haijalipwa mwezi nne." I was shocked. "Mama, see this and this." Akaambia, "Mimi hakuna pesa nimepata." And I felt like ni uongo, let me call. Na hivi na hivi, yeah, sikupeana, nilifanyia shughuli zingine. Sasa kwa wapi? Kwao.
Na he is not even remorseful. Ile kukwambia tu pole.
And hajai kuwa remorseful. Sasa hizi ndo nakuja kumwona nikigrow. But at then kumbe this was his character from the beginning.
Kutoka Kitambo.
But sikuwa naona. So ikakuwa hivyo. Ah, I found myself a single mother of five.
Single mother of five.
Yeah.
How is it?
Where I don't have words. Where I don't want to cry. You can be a single mom. Na kama hujui God, wacha tuanzie hapo. Kama hujamweka kama provider. Eh? Unaweza toroka watoto wako. Unaweza acha watoto wakikula uende. Unaweza amuka mahali usikie na nilikosa wapi? I was just that girl mwenye ana trust tu mtu mmoja. Unaona? Yeah, so
It's okay to cry. It's not easy.
It has not, it has not Been easy.
I know.
That's what I can say.
Pole.
It has not been easy, but God has seen me through.
Do you regret having dated and kujua mwanaume at a very young age? Do you regret?
I don't regret. By the at the beginning, I used to regret. I used to be like, why did I put myself into this? This is something that I could have controlled. Sasa unajua hizo ndo zinani hit juu nimesha grow. Hata basi hata kama nikupata mtoto ule first born, si angekuwa lesson? Mbona sikulearn? Kwani what was wrong with me?
I get you.
Yeah. But with time, the way you see your kids growing, uone mwingine amemaliza shule, mwingine yani kuna tu help is coming. Kwanza inakujanga ile place you never thought. God has been sending me helpers.
Wa kulea watoto.
Yo.
I can imagine your firstborn is in high school. No, amemaliza.
Saa hizi.
Amemaliza.
Second born ako Limuru National School.
Oh God. Eish.
Third born ako grade 8. But sasa being that he's a footballer, wamekataa mtoto atransfer. Yani wame sema huyu ndo anabeba jina ya shule. You see, that's a blessing.
That's a blessing.
He's a good player. Football player.
And maybe the father to your kids. Unajua huwa nasikia wanaume wanarudi. Ashaitamani kurudi kwa sababu anaona watoto wamegrow. Hakuna majukumu mingi sasa.
Ilifika point umesha heal, hutaki issues. Alafu sasa mimi nimeishingi zile za hata kama amefanya hii yote, at the end of the day is the one carrying the blessing of these children. Naona sasa hiyo sijui ni imekuwa ikinieka zile za I don't want to beef with this guy. Sitaki kumbeba. Ndio amenifanyia unyama, but at the end of the day atabaki kuwa baba ya watoto. At the end of the day jina yake iko kwa birth certificate. There's no way I will ever change. And that's the mistake as single mothers we do. Unaambia mtoto baba yako alikufa. Like sasa venye hajaona baba sana, unaweza kumwambia, "Ah, baba yako nini nini." But you know it took hata hiyo time yenye alikuwa anasema, "I want to see my children," sikuwahi mficha, sikuwahi mnyima right ya kuona watoto wako. Na
Hata kama asaidii.
Ah, mi ilifika point sasa hiyo nikaa nisha heal. Ah, you want to see your children? Welcome. Na wewe ukiingia mimi sinashika shughuli. You want to see your children. Did you say you want to see me? But kuna wakati alikuwa anasema, "I want to come and greet my family." Ah, karibu. Moureen roho yake safi. Nitapika. Nitakula. Ah, na masaa zinasonga, I'm like, boss, mgeni wa saa ya mgeni imeisha.
Na akikuja labda tuseme amebebea watoto something ama amekuja na sukari.
Should I say that? My husband alikuwa, oh, my former baba watoto, my baby daddies. My baby daddy. We, wacha usini misquote. My baby daddy alikuwa ule wa miraa.
So unajua msee wa miraa na amebeba bag design yenye producer wetu amebeba, hazikuwa zinakosa ball gum. Alafu my kids knew anytime, hata wakati tulikuwa pamoja, anytime daddy ameingia, tutakimbilia wapi?
Kwa bag. Kuna ball gum. Oh,
Hizo sijui, by then zilikuwa zinaitwa gomba. Hizo wangekosa. Bado zinaitwa gomba, I think. Ah, zilikuwa Big G. Watoto wanang'ang'ania Big G ziko kama 50. And they were so happy. I'm like, these kids were supposed to say you want something big. But hawa wanajua huyu wameweka level ya Big G.
Gomba. Oh, wow.
So me, I used to be like, "Oh, can't you just carry bread?" Mi kama mama tu sasa ile sasa simwambii kama watoto wanasikia zile za na this time ukikaa mzee beba bread, beba milk. Sasa tena unampanga juu sasa unaona hao sasa wasichana wawili washa grow, they are like, ah, sasa magomba tulipita hiyo stage tuliachia and then ndio hiyo magomba zenyu. So it was fun to me, nacheka kwa sababu
Saizi we are laughing about it, but that time it was wow.
Yeah, but sasa akisema next anataka kukuja, amwambie, "Please carry bread." But sasa hapa kuna shida, masaa ya kuenda. Mgeni anafaa aende saa ngapi? Huyu mzee haendi. Amepata kenye niliacha bado tu kiko kizuri kimesimama.
Were you not tempted to have other men to finance your life?
Sasa si niko hapo place yenye haendi home, naambia boss, si tunataka kulala. Yaani mpaka umpika supper. Hii kitu ilishaisha. Alafu I'm that kind of a person, once nime let go. Not only on this, in anything that nimeamua tu kuku let go. Aki I don't return any, yani hata kama ni best, ambie imeisha. Yeah, ama situation fulani nimeshatoka, sirudi tena. So that was me. Nikamwambia boss, nilikwambia imeisha hii. Hapa tutabaki co-parent. Na hiyo co-parent, I'm not even forcing you. Unaona mi bado ndo nakumbusha, come with this, come with that. So msee akakwanga, nikaanza kuona huyu msee ako na zile za I want to see my kids, but at the same time anafikiria huyu ni ule Moureen wa kitambo mwenye atakuwa akimtumia venye anataka. I'm like, no, it cannot happen. And if at all unasema huko kwenyu saini saini inaweza kuwa mbali, I'll just leave the bed for you, sleep. I'll sleep with my kids because hii kitu ishaisha. So it was that akaona yenyewe udem amejitoa na udem ameamuka class fulani, udem alikuwa amelala, amechanuka. Sa akaanza kunipea tu respect zangu. Kama if you have someone, imagine me I'm okay. Ushaipitia mateso na mtu mpaka unaambia if you get someone I'll be so glad. Ndio sasa tubaki tu kwa mimi na wewe ni watoto ndio inatufanya tuongee. If at all I'm calling you, I'm calling you about the kids. Na hii maisha yangu ya kuangalia nasikia siku hizi uko na mtu, achana nayo. Juu mimi siangalii yako. Sasa alikuwa tu zile za ai inakaa uko na mtu juu the way I'm seeing you, hizi behavior yako, but anasahau kuna growth fulani niko nayo ndani yangu. Kuna self esteem nilikuwa nayo, sahii sina. Low self esteem.
Bado huja answer my question. Did you look for men ama did you try to date just to finance your life? Because raising one kid is not is yani it's not easy. I'm imagining raising five children. Hukuwahi tafuta mwanaume?
Mimi sitafutangi.
Si kutafuta.
Natafutwa.
We are sorry, we are sorry. Aya, ulitafutwa.
Nimetafutwa sana by the way, but being that I was sikuwa nimeheal, unapata msee, by the way, siwezi kudanganya na sitaki kusema ati staki, but being bado niko na ile sija heal. Unampata msee akwambia, "Ah, wewe Moureen, kukupenda ni ngumu. Go heal first. Let go hizo vitu za ulipitia." Msee anaweza kuja hata maybe mko mna have a drink, ameku tap tu, I'm like, ah, shh. Nastuka tu na sijui mpaka ya what's wrong. I'm like, I'm not ready. Unapata sasa yeye ndo ako into communication, yani mimi niko tu, I'm so cold. Msee anajitoa tu, wamejitoa wengi.
Just because you have not healed, which is allowed, which is allowed.
Na hiyo part ya kusapotiwa watoto, the way I said, God has been sending me helpers from church, from my relatives. Wamenisukumia mtoto hata amemaliza shule na biashara zenye nimekuwa nikifanya pia. Saa zingine zinaanguka zinainuka kwa sababu you have a lot to take care of. Kuna bill, kuna nini, kuna daycare. You're like, ni handle gani? And they are all important. Kuna mimi hadi inafika point unajisahau. I reached a point nilijisahau taking care of myself. Juu kuna watoto, my kids come first. He, The day I realized I need to love myself is the day I realized naweza pendwa tena. Yeah, baada ya kuheal.
Maybe as we wind up, because najua time imeenda sana, as we wind up, what advice can you give single women who are watching you and somebody maybe mwenye amepitia what, not exactly what you have gone through, but maybe something close to what you have gone through? Maybe an advice to single moms outside there.
Yeah, my advice to single ladies, single mothers, I just want to tell them you are lovable. Your past isikuje karuin your present. Just heal, and most of the things you need to do, ukisha heal, love yourself and yani love God and everything that you do, put God first. Na ukishindwa sana, yeye ndo baba yetu, yeye ndo mume yetu. And the only verse I can leave for all single mothers out there, go read Isaiah 54 from chapter 1 hadi mwisho. It will encourage you. Anytime you feel like you're alone, go read Isaiah 54. That verse has really carried me. And kuna time I used to cry and I went to my pastor, I can pair that verse and it has really helped me. And also you should have people who are walking with you in this journey, especially spiritual people. Usiende kwa watu wa dunia juu they might advise you wrong. So I just want you to mkwe tu kwa God. Just focus on God. Be focused. Yeah.
Have you forgiven your baby daddy and also his people? Umewasamea?
Kuwasamea, what do you mean when kuwasamea? Kumsamea, arudi, kumsamea?
Yani kumsamea No, not letting him go because he's part of your life, because he's the father to your children.
Kumlet go.
But did you forgive him for what he made you go through?
For me, to venye nimekwambia gomba zilikuwa zinakuja home, hiyo inamaanisha I forgave him. And sometimes when I call, na call zile za hapa nimelemewa, uko na kakitu sina sharp. Hiyo tu, biashara yangu sahii ni watoto. But my life is life.
Were you able to find your biological father?
Yes. And we sat down. The only difference tuko na yeye ni is a Muslim and I'm a Christian. Sasa hapo imekuwa tena another beef but I pray God atanisaidia kwa sasa yeye anasema come this side. Me I'm like, ah, hii side ndo mama alisema nisitoke. And hii side imenisaidia sana. Sasa sijui nikitoka huku. Cause I remember there's a time I used to pass through a lot mpaka asema mama ni kwetu Muislamu. Cause sasa hiyo ndio imekuanga shida mimi na yeye from day one. The day I went nikamwambia these are my kids, these are your grandkids, children na mimi ni msichana wako Moureen, mtoto wa nani. Nikasema mimi wangu wote hata wa nje ni Waislamu. Mbona wewe Mkristo? Ambia hapo ndo mama aliniacha. Sasa nitaka wao hao wote wavae buibui ukuwe Mwislamu. Hiyo ndio imekuwa shida kati yangu na baba yangu. Hiyo tu. Kuna vitu mingi but anapenda watoto.
May God give you the Grace. May God give you the grace. And as we wind up, have you opened your love to love again? Have you opened your heart to love again?
Yeah. Kuna mtu.
Oh, wow.
Kuna mtu mahali.
Wow.
Yeah.
I hope he will love you with your five babies.
He does. Kenye napenda sana the way he talks to my kids.
Oh, wow.
Hapo tu ndo saa I think single mothers should consider someone who treats well.
your children
Then wewe. You first, yes, but pia Usitake tu upendwe peke yako.
The children. Yeah, exactly.
Hawa watoto wametamani mapenzi na they are getting, I thank God.
Wow. Hey, tutafanya part 2 ndio tukuje tumuone.
Atakuja.
Amen. Thank you so much, Moureen, for coming.
Thank you.
I hope someone that has watched us amekuwa inspired with your story na has learned something. Najua tumeskip skip vitu mingi, but I know when he is in the show.
Ha.
Oh, goodness.
Huh?
We will get a lot.
You will call me a dog's wife.
So thank you so much for watching Talk It All. It has been a nice episode having Moureen. She's a friend of mine. So mkiona tukicheka sana, just pardon us for today. But if you have not subscribed to Talk It All, please subscribe, watch, like, share, do everything that you can do just to support Talk It All. Until next time, it's a bye-bye from Talk It All. Lydia Kamano as the host. Bye-bye.